Kwa kadiri mnavyoona hapa zinakwenda kwa Reforest Africa ambao kwa pamoja ndio wameandaa hii warsha ya siku mbili ambayo inawahusisha wataalamu wa kujadili mbinu na namna nzuri ya uhifadhi wa mazingira katika milima ya Udzungwa. Pili, ninawaomba washiriki wote tuzingatie namna nzuri na mbinu nzuri zitakazoweza kutusaidia kuokoa hali ya sasa hivi iliyopo katika milima ya Udzungwa, kwa sababu mazingira ni uhai, mazingira ni uchumi. Ikiharibika Udzungwa, madhara yake ni kwetu sisi sote. Ikiwa conserved vizuri Udzungwa, faida zake ni kwetu sisi sote. Kwa hiyo ni rai yangu kwa waandaaji na wadau wote kutazama watu gani watakuwa wa muhimu ili kusudi tuweze tukafanikisha azma yetu. Kila kitu ambacho utaweza ukakitaja na kukitamka kwa viumbe vyote hai. Kwa hiyo hili ambalo mnalijadili leo, hili ambalo mtalijadili leo na kesho, tulijadili katika ustadi mkubwa na katika mbinu za kisasa zaidi, ili kusudi tuweze kufanikisha malengo ambayo yamewekwa ya miaka 20 kama sintokosea, for conserving and restoring the Udzungwa landscape for the next 20 years yaweze kukamilika vizuri. Basi nitawaomba sana washiriki wote na wadau tujitahidi kuwa na